Ulizeni ndugu zake na Lazaro, Martha na Mariamu, nini kilitokea? Hawa watu wana ushuhuda kwa habari ya nguvu za Mungu kuliko hata sisi yamkini. Kwa nini? Kwa sababu wao walishawahi kufiwaga na ndugu yao. Unajua kama ndugu yako amekutoka, mmempima kila kitu, hapumui, haishi tena, ameshakufa na mmeshaenda kumzika, yuko kaburini siku 4. Ndio maana hata Yesu alivyowaambia kwamba mtampata rafiki yenu tena Lazaro, anambia tunajua atafufuka, lakini siku ya ufufuko. Akamwambia sijakwambia kwamba Mariamu na Martha kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima. Wao wameshafunga hilo daftari, huo ukurasa wameshaufunga, hawaoni kama kuna uwezekano tena. Lazaro si kwamba anaumwa. Yesu akiwa Bethania, Lazaro ndo alikuwa anaumwa. Wakamwita wakamwambia, Rabi, mwanafunzi wako mpendaye anaumwa, njoo msaidie. Yesu akuja akachelea kidogo. Alipokuja Yesu 4 days baadaye later, ndo akagundua Lazaro si kwamba tu anaumwa. Lazaro ameshalala. Wao wanafunzi wakafikia amelala usingizi, amechoka. Ni swala la kufa, kwa sababu Biblia inakwambia kwamba alimaanisha habari za kifo chake. Kwa hiyo Lazaro hakuwa tu kaburini. Siku ya kwanza angalau na joto joto lile la kufa leo leo. Ameshakufa ni siku 4, mheshimiwa. Unaelewa, tukizungumza na madaktari walioko hapa akina wile watatuambia mtu akifa masaa machache baadaye nini kinatokea. Nilishawahi kwendaga mochwari, mimi naelewa kumtoa mtu wetu aliyekufa kule mochwari. I know what I'm talking about, sir. Naelewa wanavyomtwaga ule mtu kule, ukimdondosha kama unadondosha libarafu, amekufa, ameoza, ameshakaa, haiwezekani tena. Sikutishii, I'm just telling you the reality of life. Ni vitu ambavyo vipendi kuvisikia, lakini kuna siku moja itakutokea. Hallelujah. Whether you like or not, hakuna mtu atakwepa huu mlango wa kifo, hakuna. Whether ni askofu, archbishop or what, hutakwepa ili uweze kumwona Baba. Mwili huu hauwezi kwenda mbinguni hata kama umeupenda kiasi gani, hata kama upende kiasi gani, you have a very nice body. Mwili wako uko assembled, lakini bado hauwezi kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ni wa hapa hapa, hauna uhusiano na vitu vya ulimwengu wa roho. Ndio maana tutapewa miili mipya. So don't focus zaidi sana kwenye mwili huu ulionao. Wekeza sana kwenye realm, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye roho yako, nafsi yako. Hivyo ndivyo utakavyourithi uzima milele, not your physical body. Kwa hiyo wao walishaona Lazaro amekufa. Hata Yesu alipokuja alikuta watu wanaomboleza. Ni siku ya nne wanaomboleza, Lazaro wetu tunampenda, rafiki yetu alikuwa mtu wa watu, alikuwa jamaa anasaidia sana jamii, wanazungumza mema yake. Yesu alipokuja akawaambia Lazaro hajafa, walicheka, wakamwona amechanganyikiwa. Lakini baadaye akaenda mahali akalia, kwa sababu naye pia alikuwa kwenye mwili, anakale kauzuni mtu wake wa karibu. Wakasema ona na yeye pia alivyompenda, wakafikiria naye ameshindwa kumtoa. Wakafikiria na Yesu naye pia amefika mwisho, kama wao walipofika mwisho kipindi Lazaro anaumwa na wakushindwa, wakashindwa kumfanya aishi. Wakafikiria na Yesu pia amefika mwisho. Huenda na wewe pia kuna watu ambao walivyokuona umekuja kanisani wakaona umekosa njia nyingine, umeenda kupoteza muda kulia bure kule kwa walokole. Nataka nikwambie wewe uliyeingia kwenye ule mlango hapa, I don't know umekuja kujaje, lakini